Bwana, ni Jumamosi tulivu kabisa tukitazama taarifa au habari ambazo zimejiri katika gazeti yetu la Nipashe Mwanga wa Jamii, na hii inaitwa ni Kachumbali ya Nipashe. Mimi naitwa Kalonga Kasati katika gazeti yetu la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa katika mchezo ni Chikwenda mali ya Simba.
Nikiutazama mimi sio usajili wa tija.
Kwa nini unasema?
Sababu Kingwende ni winga. Wakati kuna Sani Dilunga winga. Kuna Morrison winga, kuna Miquissone winga. Kuna wachezaji kibao mawinga. Usajili wao una sababu. Usajili wa maana wakitaka kufanya Simba nikaona huu ni usajili wenye tija. Wangalimtoa, wangalitafuta beki wenye mafanikio, sio wale wazee walio nao. Kama wanasajili kwa kusema tubishane na Yanga wasajili, lakini kwa Kingwende wamefeli.
Bwana, unasemaje eti ndugu yangu hii kwamba Simba wamefeli kumsajili Chikwenda, ongeza kusajili hata beki?
Wamefeli, wamefeli, wamefeli kabisa, wamefeli. Yaani Simba kama alivyoongea babu hapo, Simba ilitakiwa msajili fubeki wa kati kisiki kama alivyomsajili Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa hiyo unahisi hautaiona Simba ikifanya mabadiliko yote katika namna ya uchezaji wao kwa ujio wa Chikwenda?
Mabadiliko kwa klabu bingwa hamna. Wachezaji wa Simba ni wazuri, kuna baadhi ya wachezaji ni wazuri kuliko Chikwende. Ukiangalia mtu kama Jose Miquissone ni mzuri kwa nafasi yake anayocheza. Ukiangalia upande wa kushoto kwa anachezaga Chama. Sababu ukiangalia kocha wa Simba sasa hivi anapanga formation ya mastriker wawili juu. Kwa lazima Chama acheze winga na Miquissone acheze winga. Sasa sioni umuhimu wa kumchukua Chikwende.
Mimi naitwa Saidi, mkazi wa Buza.
Bwana, kwanza ujio wa Chikwende ndani ya klabu ya Simba unauzungumziaje ndugu?
Sema Chikwende fundi, sio Chikwende tu ukataja kama wachezaji wengine viazi viazi kama kina Sampongo. Chikwende fundi,
Fundi wa namna gani? Fundi wa kujenga au kufanyeje?
fundi wa soka. Unajua Simba wana tofauti na wenzetu wa upande mwingine. Simba wanamsajili mchezaji kutokana na jinsi walivyomuona akafanya nini. Mfano mnamuona Konde Boy pale. Konde Boy alituletea usumbufu na tukaona hili tatizo. Unaona? Tulipoona hili tatizo tukamleta kwenye chama. Na shughuli yake naona wenyewe mnaona. Unaona? Kwa hata Chikwende katusumbua kwao na hata hapa tumempiga 4, lakini shughuli yake tuliiona.
Chikwende, huu usajili wa Chikwende wewe kwa upande wako ukiutazama unahisi ni usajili wote una tija zaidi kwa Simba?
Labda mimi nikwambie tu, mimi naitwa Saidi Chibwana Saidi. Kwanza mimi nakubali kama usajili kwa Chikwende una tija kubwa sana kwetu. Kwa sababu kuonyesha kwamba sisi tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa na ndio ambayo tupo. Uzuri wa Chikwende kwamba hata kama ikionekana Kagere pale mbele hayupo, Boko anakuja kusurvive katikati na Chikwende tukamchezesha pale mbele, kuna uwezekano mkubwa wa kupata matokeo. Kwa hali kama hiyo, bado mimi naamini kama uongozi haujatenda makosa kumpata Chikwende.
Lakini hao upande wa pili wanasema kama usajili hautikisi hivi, yani uko huna tija eti.
Unalingana na usajili wa Michael Sampongo uliyofanyika. Ulimuona Michael Sampongo juzi alivyocheza? Je, unaweza kumwangalia formation ya Chikwende ulipocheza naye kwao na ulipokucheza naye hapa inafanana na Michael Sampongo? Bora nani kama kwenye macho yako ulimuona vizuri bora nani? Mimi naamini kwamba bora nani? Chikwende amecheza vizuri kuliko Michael Sampongo. Kwa hiyo bado Simba wanazidi kutafuta nafasi ya kuwini, hasa tunahakikisha pale mbele tunawapata watia magoli. Wafanyakazi mapembeni wapo, watafanyika kazi ya kuleta mipira katikati, akiwepo Chikwende, akiwepo Boko, akapumzika Kagere, akapumzika Balia, bado nafasi tunayo kubwa, tuna mzuri. Kwa sababu sisi tatizo letu Simba ni watiaji mipira pale mbele. So kama wakabaji au so kama wachukuaji mipira katikati midfield kupeleka mbele. Tatizo letu ni watiaji mipira pale mbele, ndio maana tunakuwa na matumaini akiwepo Boko leo hakuwepo Kagere, hapana. Kwa hiyo maana hata kama akicheza Nixon, akicheza Chikwende, Bwali akacheza katikati nyuma yao, ina maana nafasi bado kubwa ya kupata ushindi. Ndio shida yetu sisi.